Hapo nchini Urusi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Urusi yasitisha kupunguza kasi ya Google. Nchi ya Urusi imesitisha kupunguza kasi ya Google ikiwa itashindwa kufuta kile ambacho taifa hilo linaita ni maudhui yanayovunja sheria, huku mamlaka ikitoa saa 24 kwa video zinazohusiana na dawa za kulevya na vurugu kuondolewa. Kampuni hiyo imetumiwa kufanya mtandao wa YouTube kwa vyombo vya habari nchini humo vikiwemo RT na Sputnik, vile vile kuunga mkono maandamano yanayokiuka sheria. Ni taarifa kutoka nchini Urusi yasitisha kupunguza kasi ya mtandao wa Google. Na taarifa kutoka nchini Mali, makamu wa rais achukua madaraka adai kushirikiana kuunda serikali mpya. Makamu wa rais wa mpito nchini Mali, Kanali Assimi Goita, amesema amechukua madaraka baada ya rais wa mpito wa waziri mkuu kushindwa kumshirikisha katika uundaji wa serikali. Goita ambaye aliongoza mapinduzi ya kijeshi yaliyotokea Agosti mwaka 2020 amesema alielekeza kushirikishwa na viongozi hao baada ya wenzake wawili walioshiriki mapinduzi kuondolewa kwenye nafasi zao serikalini. Amehakikisha uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka 2022 ili kupata viongozi waliochaguliwa utaendelea kama ilivyopangwa. Ni taarifa kutoka nchini Mali. Makamu wa rais achukua madaraka adai hakushirikishwa kuunda serikali mpya. Na taarifa kutoka nchini Marekani, Florida yapitisha sheria ya kuzuia mitandao ya kijamii kufunga akaunti za wanasiasa. Governor Ron DeSantis amesaini mswada wa sheria ya Stop Social Media Censorship ambayo italenga kupunguza kuondoa uwezo wa kampuni zinazomiliki mitandao ya kijamii kuhariri na kufuta maudhui ya watumiaji. Sheria inayozuia uondoaji wa maudhui hasa wanasiasa Florida, ambazo adhabu itashushwa kutozwa faini ya dola 250 hadi dola 250,000 kwa siku kwa kufunga ukurasa wa kiongozi yoyote aliyeko madarakani. Inadaiwa sheria hiyo imeletwa hasara ya wanachama wa Republic baada ya Twitter na Facebook kuzifunga akaunti za aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump na kuzuia kuenea kwa taarifa New York Post kuhusu mtoto wa rais Joe Biden, Hunter Biden. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Florida yasitisha sheria kuzuia mitandao ya kijamii kufunga akaunti za wanasiasa. Na taarifa kutoka nchini Somalia, viongozi wafikia makubaliano ya kufanyika uchaguzi. Baada ya kukwama kwa miezi kadhaa, viongozi wa siasa nchini humo wamefikia makubaliano yanayotengeneza njia ya kufanya uchaguzi mkuu ulio huru na wa haki. Waziri wa mambo ya nje Abdulrazak Mohamed amesema mojawapo kati ya hoja zilizofikiwa suluhu la kuundwa kamati ya uchaguzi kutokuwepo katika kamati hiyo kulikwamisha uchaguzi wa wabunge mwezi Disemba. Muhula wa viongozi wa Rais Mohamed Abdullahi Mohamed umemalizika tangu mwaka 2020 Februari. Ni taarifa kutoka nchini Somalia, viongozi wafikia makubaliano ya kufanyika uchaguzi nchini humo. Na taarifa kutoka nchini Kenya, kupokea dozi 72,000 za AstraZeneca kutoka Sudani ya Kusini. Dozi za chanjo za Oxford AstraZeneca zilizorudishwa kwa mpango wa COVAX na Sudani Kusini zinatarajiwa kupokelewa nchini Kenya. Taifa hilo limezirudisha baada ya kushindwa kuzigawa kwa wakati kabla ya muda wake wa matumizi haujaisha. Sudani Kusini ilipokea chanjo 132,000 mwezi Machi, lakini wamefanikiwa kutoa chanjo 8,000 tu mpaka sasa. Tayari Kenya imekamilisha taratibu zote za kupokea dozi hizo. Kenya imetangaza kubakiwa na dozi chini ya 100,000 za chanjo hiyo, huku wananchi wengi wakiwa na wasiwasi kutokana na kupokea chanjo kwa mara ya pili. Ni taarifa hiyo kutoka nchini Kenya ikisema kupokea dozi 72 za AstraZeneca kutoka nchini Sudani. Na taarifa kutoka huko nchini Senegali, serikali yakosolewa kwa ununuzi wa ndege mpya ya rais. Ununuzi wa ndege ya rais umeibua mjadala nchini humo, ambapo wanachama wa asasi ya kiraia wa upinzani wametaka kuwepo uwajibikaji katika ununuzi wa ndege hiyo aina Airbus A320 New itakayowasili Julai.
Msemaji mkuu wa serikali Omar Gueye amesema ndege iliyopo ilikuwa ya kizamani huku gharama za matunzo zikiwa kubwa, lakini hoja hiyo haijapokelewa vizuri, ikielezwa taifa lina vipaumbele vingi muhimu kama upatikanaji wa maji, chakula, hivyo hakukuwa na hoja ya kununua ndege hiyo. Ni taarifa kutoka nchini Senegali. Serikali yakosolewa baada ya ununuzi wa ndege mpya ya rais. Na katika michezo na burudani, kombe la shirikisho Dar es Salaam Yanga Afrika kuvaana na Biashara nusu fainali. Mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam kati ya Mwadui na Dar es Salaam Yanga Afrika umemalizika kwa Dar es Salaam Yanga Afrika kuibuka kidedea kwa goli 2-0. Matokeo hayo yanaipeleka Dar es Salaam Yanga Afrika nusu fainali na itakuwa na Biashara United iliyoingia hatua hiyo kwa kuitandika Namungo FC goli 2-0. Kombe la shirikisho likitarajiwa kuendelea siku ya leo kwa Simba Sports Club, mnyama naye anaingia uwanjani leo katika kombe hilo katika robo fainali ya kombe la shirikisho. Simba Sports Club ndio bingwa mtetezi wa kombe hili la shirikisho, anarudi nyumbani baada ya kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kutolewa na Kaizer Chiefs kwa jumla ya goli 4-3. Dar es Salaam Simba Sports Club alianza game yake ya klabu bingwa barani Afrika katika nchi ya South Africa nchini Afrika Kusini huko katika uwanja wa Joburg. Simba Sports Club waliweza kutandikwa goli 4-0, na kabla ya mechi yao ya marudiano kuja kurudiwa pale katika game la Benjamin William Mkapa Dar es Salaam, ambapo Simba Sports Club walifanikiwa kuweza kupata goli 3 ambazo hazikuweza kutosha kumfanikisha Simba Sports Club kuendelea na hatua ya nusu fainali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Simba Sports Club anaingia kwenye robo fainali nyingine ya kombe la shirikisho la ndani la Azam Confederation Cup. Simba Sports Club anakwenda kucheza mechi yake na Dodoma Jiji nusu fainali. Akarudi katika klabu hiyo ya Chelsea baada ya kuwa amehama na kwenda katika klabu ya Arsenal the Gunners. Inadaiwa kuwa huenda Willian alicheza mchezo wake wa mwisho kwa Arsenal, huku ikielezwa kuwa winga huyo mwenye asili ya Brazil anataka kurudi katika dimba la zamani la Stamford Bridge. Msimu uliopita wa usajili, Chelsea ilijitahidi kuongeza mkataba wa Willian mwenye umri wa miaka 32, lakini haikuwa tayari kumpa miaka mitatu, hatua iliyomfanya aondoke na kwenda kujiunga bure na klabu ya Arsenal the Gunners. Chini ya mwaka mmoja tangu ajiunge Arsenal akiwa amefunga magoli mawili katika mchezo 37 iliyochezwa. Anadaiwa mchezaji huyu anataka changamoto mpya, ambapo kurudi Chelsea ndio chaguo namba moja kwake. Ni taarifa hiyo kutoka nchini Uingereza. Tetesi za soka, Willian anataka kurudi Chelsea baada ya kuwa kaiondoka timu hiyo na kuhamia Arsenal the Gunners. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.